You, Mangicho Mole and Paul Kagi. And from your discussion today, Azimio la Umoja One Kenya is continuing with a countrywide demonstration against the government to continue to intensify the demos from what was witnessed last week on Sabasaba Day. The Azimio la Umoja leader Raila Odinga has called on for Kenyan to brace for today's demonstration as the coalition embarks on signature collection to delegitimize the government of Kenya Kwanza. And here I'll be speaking to Kenyans to find out their opinions concerning the Azimio Maandamanos.
Hiyo naipinga kabisa. Hiyo maandamano sioni sasa inasaidia. Ile kitu naona wapatie muda. Wapatie muda hii serikali iko ifanye kazi. Na unajua sasa ni ile serikali tunaiamini, najua itafanya kazi. Waipatie tu nafasi tu. Mambo hii ya maandamano hakuna kitu inasaidia, ni ya kutesa, inafanya biashara zirudi nyuma, unaona sasa. Na ileti hata shangwe hata kidogo. Pahali wawili wanapomenyana, nyasi ndio inaumia. Ama naona gani? Unajua sasa sisi ndio wandogo, sisi sasa ndio tunaumia. Tunaumia. Kuna haja sisi sauti inarudisha mambo nyuma kabisa kabisa. Tunarudi nyuma biashara kama ni unajua za zile kuna hiyo maandamano inakuwa na tension. Tension naye unaona sasa kama ni customer akuje maana wanahofia. Wanahofia wakikuja labda za zile kuna furugu furugu hizo zianze kuja, tear gas zitupwe nini, unaona customer hawezi kuja. Sasa hata sisi tunaumia.
Tunaumia sana sisi kama wananchi, na mi singependelea kuona mwenzangu anashiba na mi nalala njaa. Mimi ni hustler, mimi ni mtu wa chini. Mimi hadi ya kulipa studio saizi siwezi jifanyia mziki mimi mwenyewe sababu maisha imepanda. Mimi nilikuwa nikiishi nyumba at least naweza lipa hata 6,000. Saizi nilihama naishi nyumba 2,500. So maandamano ya yenye kinara wetu Azimio huwa wanaweka, huwa kuna wenye wanaumia na kuna wenye wanakuwa tu sawa. But wale wenye wanaleta chaos hao ndio huwa wanaumia sana sana. But mimi baba mimi namsupport na nataka eke maandamano kabisa, ndo high cost of living at least Rais Ruto hawezi kutushukishia chini.
Mimi ningesema badala ya maandamano, kila mtu aendelee na kazi yake mahali anafanya, ndio tupate mtu apate kia kitu ya kukula, ndio tuendelee mbele. Sasa ninaona kama tunarudisha nini kazi nyuma, ndio.
Mi upande wangu hayo maandamano mi naiunga mkono. Naunga mkono kwa maana sasa unajua sasa ile vile tulikuwa matarajio tulikuwa nayo kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, hiyo matarajio ni kama imekuwa nini. So naomba tu Wakenya wajitokeze waandamane ili tulalamikie hii uchumi ambao uchumi imeharibika.
Maandamano inastahili sababu tumehangaika, uchumi imekuwa mbaya. Tuseme vitu kama sukari, ukienda kwa duka unapata ni over 200 kuendelea. Mi naomba maendeleo ifanywe.
Naunga maandamano 100%. Tunataka Raila aitishe maandamano. Kama haitafanyika hapa Nakuru, mimi mwenyewe nitatoka hapa niende Kisumu nifanye maandamano Kisumu ama Nairobi. Juu tumechoka na Ruto. Kila saa anasema nitafanya, nitafanya. Alidanganya watu wakifanya kampeni ya kwamba bei ya maisha itafanya nini? Itashuka. Kwanza nauliza huyo mtu yake anaitwa Wetangula huyo. Alikuwa akisema ya kwamba kupigia Ruto kura ni kupunguza bei ya unga. Kupigia Ruto kura ni kupunguza bei ya mafuta. Kupigia Ruto kura ni kupunguza bei ya gharama ya maisha. Sasa hii ndio vitu tulikuwa tunangojea afanye.
Mimi ningesema tu warekebishe hali ya uchumi at least kidogo, hata sisi tuweze kufanya kazi, kwa maana kufinywa, si matajiri wamefinywa, sisi maskini ndio tumefinywa kabisa. Maana hata kuuza chenye uko nayo huwezi uza, wakununua hakuna, wenye wakununua hawana pesa. Na naiunga kwa sababu hawajakubali kuteremsha vitu yenye inatakiwa kuteremshwa.
Ninaunga maandamano kwa sababu ukweli President wetu Ruto alisema kila kitu cost of life itarudi chini. Saizi cost of life imeenda below the highest mountain in the world. So ule mtu wa chini chini, mama mboga ule alikuwa anasema atamsaidia, president wetu tuoni mahali penye anamsaidia. If kama mafuta itaenda juu, mafuta ndio inasafirisha kila kitu.
Itasafirisha mahindi, itasafirisha mboga, itasafirisha viazi. So hizo zote ndo mwananchi wa chini anahitaji ndo aweze kuendeleza maisha yake. Kwangu zaidi ningependa pia kuuliza president wetu, ni vizuri kuwa open. Wakenya wana demand kujua Kenya. Okay, hata Raila hajatuambia maneno kama hiyo. Na yes, tunaunga maandamano, lakini hajakuwa pia naye open. Openness ni hivi. Hii Kenya ni nchi yetu, tunaipenda. Inadaiwa pesa ngapi? Na kiasi ya hiyo pesa yenye inadaiwa, Ruto kama president wetu anataka kuokota hii pesa ama anatutax for how long? Umeangalia ndo tuweze kulipa hii deni, kwa sababu saizi Wakenya wako kwa giza. Hakuna mtu mwenye anajua tunadaiwa pesa ngapi, tunailipa aje na tutailipa kwa muda gani, na baada hii muda tutaweza kuwa maisha yetu imerudi chini venye inastahili, kwa sababu saizi ni kweli maisha haiwezi rudi chini sana kwa sababu ya ile deni, na lazima president aokote pesa ya kulipa ile deni. Umeangalia openness ya ile deni ni ngapi, na hiyo deni tutailipa kwa muda gani? Umeangalia? Na kwa baada hii muda tutakuwa tukifanya maendeleo gani? Hiyo yote wabunge hawaongelei. Umeangalia? Senate waongelei, MCAs waongelei. Umeangalia? Kwa hivyo huku chini wao wanakula vizuri, lakini hapa juu kwenye sisi tunakaa kwa jua hatujui ni nini inaendelea chini. Wakuwe open, wabunge, Mr. President Gachagua kama deputy, watuambie tu deni ni kiasi gani, italipwa kwa muda gani, na baada hiyo muda tutakuwa na maendeleo aina gani? Kwa sababu saizi sisi wa Kenya, hata Raila tuambii, tuko kwa giza. It's like we are not trusting anybody. What we know and what is happening in Kenya, everything it is under president. Hata the independence ya mahakama, it is not implemented. Haikui, mahakama haina nguvu. Tunasema tu, tunasikia tu iko na nguvu, tunasikia lakini tunaiangalia. Mahakama haina nguvu. Kama ingekuwa na nguvu, ingekuwa inajisimamia ikiwa yeye ama hiyo institution ya judiciary ingekuwa inajisimamia, ingekuwa na power ya kuimplement vitu zingine ama kukataza ama kukubali. Umeangalia? But if kama hao hawawezi kuizuia wakapatia president wetu ruhusa ya kuendelea na mambo ambayo kwamba anaendelea, that means wamejoin hands.
Mi naunga mkono hii maendeleo nini maandamano iendelee. Juu maisha imekuwa ngumu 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 sana. Juu nini, kwa kusema ukweli, ile nini yake yenye alikuwa anaongea, hata hakuna kitu hata moja ametimiza. Tunaumia wananchi wa chini tunaumia kabisa.
Mangicho and Paul Kage, those are the opinions of the Kenyans concerning today Azimio demos. Azimio la Umoja leader Raila Odinga said that today's maandamanos will be peacefully all over the country against high cost of living and the punitive tax. Also, Odinga said that maandamanos will continue until when the government will implement their demands. Reporting for MBCI TV, Mid-Morning Pack, my name is Vincent Kimutai.